أبدأ بسم الله مستعينا راض به مدبرا معينا وأستمده على نيل الرضا وأسأل لطفه إلى المنى ثم الصلاة والسلام سرمدا على ختام الأنبياء أحمدا ما قطعت شمس النهار أبرجا وطلع البدر المنير في الدجى. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، أيها الحاضرون، فرصة ما أحسنها وما أثمنها. Hii ni fursa kubwa siku ya leo, siku ya iftitah al-Masjid al-Azim. Msikiti ni mahala patukufu, na kama kuna sehemu na hafla ambayo ni hafla kubwa, basi miongoni ni hafla hii ya kufungua al-Masjid. Na waomba wale walioko ndani ya msikiti tukae tumakinike na tutenge nafasi kwa kusongea mbele, ili wale watakaokuja insha Allahu Taala wapate mahala pa kuweza kukaa. Msikiti huu ambao leo wafunguliwa siku ya tarehe 20 katika mwezi wa Shaaban. Leo ni tarehe 20 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1445 Hijria, sawia na siku ya kwanza 1 March, tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka wa 2024 Miladia. Walillahi alhamdu wal minna, ndio msikiti huu wafunguliwa rasmi. Na jina la msikiti kama nilivyoelezwa, msikiti huu unaitwa Masjid Asalle. Masjid Asalle. Kwa hivyo mimi moja kwa moja nimeona kila kitu kitakuwa ni asali. Kuja vizuri sana, Masjid Asalle itakuwa ni asali kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na asali twajua fadhila zake, asali twajua kazi zake katika Qur'an na katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kuchukua muda, tunamuita mzungumzaji wa kwanza ambaye atafungua hafla hii kwa kutoa kalima muhimu kuhusiana na kazi za misikiti na shughuli zake, naye si mwingine rafiki yangu Fadhilatu Sheikh Ahmad Lali Madi hafidhahullah, ambaye ni mudir wa Markaz An-Nur iliyoko Mombasa. Na hii ni fursa tunampa kwa hakika kwamba tufaidike kutoka kwake. Sheikh Ahmad Lali, falyatafaddal mashkuran maajuran, tafadhal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi surati Tauba, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tumekusanyika kwa munasaba huu wa khairi, munasaba wa kufungua msikiti kama huu mtukufu katika mtaa huu wa Bakarani, na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mtaa kama huu kuwa na neema nyingi, kuzungukwa na misikiti Mengi ambayo inakwenda ala manhaji ahli sunna wal jamaa. Hii ni neema kubwa, tunaregesha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya neema kama hii. Vile vile wale ambao wanakaa katika mtaa wa katikati ni neema kwao vile vile kupata msikiti wa karibu, japokuwa kuinua hatua kwenda msikiti wa mbali ina fadhila zake, na walitamani maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wale waliokuwa karibu na msikiti wa Mtume Madina wagure waende mbali ili wapate hatua za kwenda msikitini kwa fadhila nyingi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia ni kukaa hapo hapo vile vile karibu na msikiti. Kwa kuna fadhila vile vile kwa jirani na msikiti, kwa sababu katika vile vikawanda bora na majengo bora katika ardhi ni misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muda mchache ambao tumepewa na muqaddim albarnamij, tuzungumze japokuwa kwa dakika 5 kupeana nasaha na kukumbushana na wakumbusha hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innama ya'muru masajid Allah man amana billahi wal yawmil akhir. Aya kama hii iliyoko katika suratu Tauba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ni watu aina gani ambao wanasimama kuamirisha misikiti, nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni watu aina gani? Na aya kama hii imekuja baadaye aya ya 19 kwamba wale Makuraish walikuwa na himma kuangalia Masjid al-Haram na kuandaa wale mahaji mahujaji ambao wanaingia katika maeneo kama yale na kuwashughulikia, wakaona hilo ni bora, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawakanushia matendo hayo mazuri ya kuwapokea mahujaji na kuandaa na kuangalia Masjid al-Haram. Mwenyezi Mungu akawaambia hamulingani na wale ambao wanamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuiamini siku ya akhira na wakapigana jihadi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni watu gani hawa ambao Mwenyezi Mungu amewasifu kwamba wao ndio wanaamirisha nyumba zake? Na katika aya kama hii tunapata kuna imara mara mbili, imaratun fil mabna wa imara fil maana. Imaratun fil mabna ni kama tunavyoshuhudia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ashatueleza, man bana masjidan yabtaghi bihi wajha Allah bana Allahu mithlahu au bana Allahu lahu mithlahu fil janna. Hadithi iliyoko katika Sahihain al-Bukhari wa Muslim, Mtume ashaeleza yule ambaye kwamba atasimama kujenga msikiti wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kusudio lake ni kwa ajili ya Allah, hajengi kwa ajili ya riaa au kupata fakhr, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atamjengea nyumba kama ile peponi. Kwa hii ni imaratun fil mabna. Imaratun fil mabna, yoyote ambaye atakuwa amesimama imara kujenga msikiti au akashiriki kwa namna mojae kwa kiwango ambacho naye amejaliwa akaingiza katika ujenzi kama ule, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye atamjengea nyumba peponi. Hii ni imara kwa maana moja, ni fadhila kubwa kwa yule ambaye kwamba anasimama kujenga. Wadhalika biiqamatiha wa binaiha wa siyanatiha wa hifdhiha min an-nadhafa, ukawa umesimamia imara kama ile kwa kujenga, kwa kuulinda msikiti kama ule, au tarmim, msikiti pengine umezeheka unahitaji marekebisho ukarekebisha. Yote tunaingia katika imaratun fil mabna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamjengea na yeye nyumba peponi kwa jambo hili zuri ambalo amelifanya. Lakini Mwenyezi Mungu amewasifu hawa wanaofanya jambo kama hili la khairi, akasema ni wapi hawa ambao wanajenga misikiti au nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Allah akasema man amana billah. Sifa ya kwanza ni wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal yawmil akhir, na wakaiamini siku ya akhira kwamba ni siku ya malipo, watakwenda kulipwa juu ya matendo yote ambayo wameyatenda, wakaamini hilo liko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika siku hiyo ambayo imetengwa kwa shughuli kama hiyo kulipwa waliotenda wanadamu katika maisha yao. Kisha wa aqama salah, akasimamisha swala. Na hapa ndio maana ya pili inaingia katika imara, imaratun fil maana, kwamba ikiwa hukujaliwa kujenga au kushiriki kwa shilingi yako moja au mbili, basi usikosekane katika imara ya pili, wale ambao wanaamirisha kwa mara ya pili. Mara ya pili imekuja ni wale ambao wanasimamisha ibada, iqama sala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama sala, na wakasimamisha swala. Hawa ni katika wale ambao wanaamirisha misikiti. Wa ata zaka, na ni wale ambao wanatoa zaka. Hawa ndio wale ambao wanaamirisha misikiti. Walam yakhsha illa Allah, na ni wale ambao hawamchi yoyote. La yakhafuna inda Allahi lawmata laim, hawamuogopi yoyote, wanamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Basi hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ndio wale waja ambao waongofu wenye kutenda matendo ya kheri. Kwa hivyo hizi ni sifa za wale ambao wanaamirisha misikiti. Ikiwa wewe hukujaliwa katika wale ambao wenye kujenga, basi usikosekane katika wale ambao wanasimamisha swala katika misikiti kwa jamaa na salatul jumaa na harakati zote za dini ambazo zinafanywa katika misikiti, mihadharat, halakati za Qur'an. Ikiwa zipo basi na wewe uwepo pale, utaingia ni katika miongoni mwa wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifu ni waja wema ambao wanaamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La msikiti kujengwa ni jambo kubwa, ikhwatal iman, na tarikhi ya Uislamu inatukumbusha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la kwanza alilolisimamisha alipoingia Madina baada alhijra, hakupigania kwanza kujenga nyumba za wake zake wala kujenga pangine bunge lake la serikali yake, la. Kwanza kabisa Mtume alisimama kujenga msikiti. Kwa hiyo ni himma imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia wale ambao wenye uwezo wanapoingia katika vijiji, wanapoingia katika mitaa, kutaka kujenga majumba yao, kwanza watazame hali ya mtaa kama ule. Ikiwa kuna misikiti imesimama kwa njia ya haki, basi kuamirisha misikiti kama ile na kuipa support ni sawa. Na ikiwa hakuna misikiti kama ile, ni michache na idadi ya wakaaji wa pale ni wengi, wasianze kujenga nyumba zao mwanzo, waanze kusimamisha nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyoanza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya machache ambayo nimekusudia kwa muda mfupi, kwa sababu ni mengi ambayo tutaka kusikia kwa ndugu zetu, na leo ni siku ya Jumaa, kuna na khutba, tutasikia mengi kutoka kwa ndugu zetu mbalimbali. Mimi nitakomea hapa kutaja hizi sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezieleza katika Qur'an, katika Suratu Tauba. Ni sifa za waumini ambao wanasimamisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala sio makafir. Makafir hawasimamishi nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hata pengine wakapeana support kama walivyofanya Makuraish, wale hawatalingana na wale ambao wanamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Allah, la yastawuna inda Allah, hawa mbele Mwenyezi Mungu hawalingani kabisa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair Sheikh Ahmad Lali ala hadhihi alkalima at-tayyiba. Na ayuha alikhwa, kabla sijamuita mzungumzaji wa pili, kwanza haya maneno aliyosema Sheikh ni maneno mazito sana, na ameacha mengi kwa sababu kuna wengi watakuja kuzungumza. Nafikiri nyuma yangu mwaona mashekh wapo, sitaki kuwataja kwa sasa. Mbele yangu kuna Sheikh Suleiman ambaye katika ufunguzi wa msikiti huu sisi tunaona kana kwamba tuko na mwanachuoni Sheikh Nasir Khamis Abdurrahman hafidhahullah, Allah muhifadhi Sheikh Nasir huko alipo na amjalie kila la kheri, amkhafifishie hali zake. Asatidha tofauti tofauti, Sheikh Isa yupo, Sheikh Mahmud namuona, na wengineo wengi ambao nikitaja kwa hakika watakuwa ni wengi, lakini haya maneno Sheikh anayasema akisema kuna wengine watamalizia, lakini kabla hawajamalizia na mimi nakumbusha moja tu ambalo yeye amenikumbusha kutoka katika maneno yake. Jambo la kwanza tu, almasjid, msikiti. Neno masjid limetokamana na neno as-sujud. Swala ambayo Sheikh ametutajia, kuna qiyam, mtu anasimama kiswali, kuna qu'ud, kuketi, kuna kurukuu, lakini msikiti haukuitwa al-maqam, msikiti haukuitwa al-maq'ad, msikiti haukuitwa al-marka. Msikiti katika nguzo zote za swala, msikiti umeitwa al-masjid. Ikachukuliwa ile sujud, haikuchukuliwa rukuu wala maqam wala qu'ud, ikachukuliwa sujud, kwa sababu aqrabu ma yakunu al-abdu ila Allah azza wa jal wa huwa sajid. Ikachukuliwa namna hiyo, ndio ukamkuliwa msikiti kwamba ni msikiti. Katika kuulizia msikiti ulipatikana vipi, nimesikia mambo ya kupendeza sana. Mmoja katika ndugu zetu ambaye kwa hakika hatutaki tumuharibie thawabu zake, lakini tu kushajiisha watu jambo hili ambalo ametaja Sheikh Ahmad Lali la kujenga msikiti. Sheikh Ahmad Lali ameacha mengi na siwezi kufanya taaliki, maneno yake ni mazito, lakini ni maneno ya kuzingatiwa. Innama ya'muru masajid Allah man aman billah. Ukimwamini Allah unaamini yote ambayo amesema Allah. Kwa hivyo misikiti ikiimarishwa, wale wenye kumwamini Allah aliyoyasema Allah amesemaje? Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Msikiti ukiwepo kumwamini Allah, ni upeleke msikiti kwa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio amana billah. Allah tabaraka wa taala vile vile katika Qur'an anasema ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kwa hivyo msikiti wenye kuimarisha ni wale wanaamini ayati kama hizi, kupeleka msikiti kwa mujibu wa sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimechukua wakati kwa sababu maneno haya kwa hakika yameniathiri sana, yameniathiri sana, nikaona na mimi hili niongezee, na ninajua Sheikh ameacha kwa sababu ya wakati, na mimi sitaki nichukue wakati tena, ingawa nishachukua mwingine. Sheikh anayefuatia katika maduati wetu na wasomi wetu, jazahullah khair, Fadilatu Sheikh Hassan ibn Sheikh Abdul Latif, falyatafaddal mashkuran. Sheikh Hassan ibn Sheikh Abdul Latif huwa sheikh wa waliduhu sheikh.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي وفقنا إلى أن وصلنا في هذا المسجد المبارك. إنه هو الله الرحمن المالك الملك، يؤتي الملك من يشاء ويعز من يشاء ويذل من يشاء، القادر على كل شيء، الواحد الأحد، الفرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة.
وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله إياكم من النار. إخوة الإيمان، أحبائي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير لمن كان الله عاصيا. أما أنا سوف أتكلم بلغة الأم كما قال لي الإخوة، ما دام الشيخ أحمد تكلم باللغة السواحلية فحبذا لو سمحتم سأتحدث إن شاء الله بلغة الصومالي. Walaalayaal, markii koowaad Rabbi subxaana wa tacaala mudan in la sharfo oo la ammaano oo la qadariyo oo lagu shukriyo. Nicmadii koowaad Allah subxaana wa tacaala na siiyey waa nicmatu lislaam. Maantana oo maalin jimco ah, maalin barakaysan, waqti barakaysan, meel barakaysan, Allihiina ku jumciyey oo halkana keenay, Allahaasaa mudan in la sharfo. Alxamdulilah dhaha, alxamdulilah. In badan nicmada ma helin, in baa gaale ah, in baa muslim oo masaajid soo gelin. Haddii halkan aan kulannay si masaajidka loo furo, waa xaflad lagu furayo masaajidka la yidho Masjid Asli Asili baan u imaanay halkan inaan ku furno. Kelimadan soo koowaya insha Allah waxaa waay, waxaa ka mid tahay: inanii fi hada alyawm ursilu ilaykum altayib altahaani والتبريكات بمسابقة الافتتاح المسجد، والذي أسأل الله أن يجعله افتتاح الخير والبركة ولزوم طاعة وحفاظ على الصلاة في الجماعة. فألف مبروك، ما شاء الله ما شاء الله. هذا هو العمل الطيب، هذا هو العمل الافتتاح المبارك، والذي به تفتح القلوب العبادة. ونحمد الله العظيم الذي وفق هذا البناء الإخواننا المسلمين في أنحاء العالم. نقول لهم اللهم وفقهم بما تحب وترضى، اللهم وفقهم بالأعمال الصالحة في الدنيا والآخرة. ثم نقول لهم هنيئا لكم. Walaalayaal, markii koowaad hambali waxaan u dirayaa walaalaha ka qayb qaateen dhismaha masaajidkan. Masaajid la dhiso ciyaar ma ahan, waxay u baahan tahay iimaan iyo Alla ku xirnaasho. Qofkii Alla ka baqo oo aakhiro aaminsan baa masaajid dhisi karaa. Miiqaa muslim oo joogta adduunkan, miiqaa taajir oo ku nool adduunkan oo masaajid iska dhaafe hatta waxba ku darsanin. Qofkii dhulka bixiyey iyo kii gacan ka geystay iyo kii xoog geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala u jeedaa. Haddaan ku kasaynin, Rabbi subxaana wa tacaala u garanayaa. Inta ka qayb qaatay masaajid waxaan leenahay Allah niga aqbalo, Allah niga aqbalo. Maanta qiyaamaha janna firdows Allah nigeeyo. Intaas waxaa way intii walaalaha ka qayb qaatay masaajid dhismaha. Amaa nuqtada labaad, Nabi Maxamed sala Allah alay slam wuxuu leeyahay xadiis soo wariyey Abu Hurayra radia allahu canhu, wuxuu yidhi: Laa yashkuru Allah man laa yashkuru annaas. War Allah ma u mahadnaqo, Allah ma ku shukriyo qofka ku shukrin waaya bilaadan. Maadaama walaalahayn masaajid noo dhiseen oo xooggoodii hantidoo la baxeen, waxaana ka mudan yihiin inaan u duceyno, aan Allah u barinno, aan u mahadnaqanno. Taasaa loo baahan yahay. Saa darteed xadiis kale oo Abu Hurayra soo wuxuu yidhi: man lam yashkur innaas lam yashkur Allah. Qofkii addoon Alle ku shukrin waaye waa ku adeegta in Ilaahay ku shukriyo. Intaa wuxuu ka baxayaa masaajid waa la furay, walaalaha ka qayb qaateen, halkaas masaajid muu ka eko. Arrinta labaad aan ku darsanaya waxaa waye intii walaalaha xooggoodii hantida la baxeen masaajid weli waayo. Dhaqan Soomaali waxaan nahay annaga masaajid aan dhisnaa kadibna waan dhaafnaa, cid baan fara u dhiibnaa, waxaan leenahay waan ii dhisnay, inigoon maamula mas-uuliyad qaata. Masaajid haas buu ku dhimanayaa. Masaajid wuxuu u baahan yahay in la nooleeyo, masaajid wuxuu u baahan yahay in la camiro. Waxaa ka culus dhismo masaajid, ka culus masaajid laga ka culus imaamka masaajidka iyo mu'adinka iyo ka nadaafadda sameynaya masaajid wuxuu u baahan yahay dhaqaalo. Haddiiba intii ciddii dhistay ka farabaxday, yaa mas-uuliyad qaadaya? Waxa walaalan ka codsanaya, maadaama Allah dartiis u bixiseen, waa inaa masaajid gacanta lagu haayo, imaamkiisa, mu'adinkiisa iyo inta qofka ka shaqaynayso. Waxaa kale ku darsanayaa oon ka codsanaya walaalaha, masaajidkan ha loo sameeyo masaajid lagu camiro diinta islaamka, qur'aan ha lagu barto, salaada waqtiga salaada hala furo, intii macquul gale masaajidka ha furnaado. Dhaqan Sooxili waxaan ka seenaa markii masaajid la tukado 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo la joogo waa baxale, waa la xirayaa. Yaa xaaji tokeni tunafunga msikiti aluleeyahay, 10 daqiiqo ama 20 daqiiqo masaajid la xirayaa. Waxaan ka codsanaya walaalaha mas-uulka ah masaajidkan Allah dartii loo bixiyey, intii waqti oo macquul gal ah ha loo daayo mu'miniinta soo galaan masaajidka ku cibaadaystaan, maadaama loo furay Allah subxaana wa tacaala dartiisa loo dhisay. Taalamaa oo lagu cibaadaysto, taalamaa ajirku bato. Marka waxaan ka codsanaya waa inaa xalaqad loo sameeyo masaajidkan, dugsi loo sameeyo oo macallinkii laga dhiibo kharashka oo gacan lagu qabto, in loo sameeyo macala muxaadaro dumarka ah. Taas waa nooca kale. Ama qodob u dambeeya walaalayaal, waxaan leeyahay Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: man banaa masjidan lilaahi bana allahu lahu beytan fi ljanna. Xadiis kale wuxuu leeyahay, akhrajahu Albukhaari Muslim, man banaa masjidan yabtagii bihi wajha Allah caza wajal bana allahu lahu fi ljannati beyt, bana allahu lahu beytan fi ljanna. Wa fii riwaayatin bana allahu lahu mithlahu fi ljanna. Qofkii Alla dartiisa masaajid u dhisa, Alla dartiisa masaajid u dhisa oo wax kale uu rabin, Rabbi subxaanahu wa tacaala isagana jannada baa guri loogu dhisaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalaha dhisay masaajidka Ilaahay inuu janno guri ka siiyo, Ilaahay subxana wa tacaala janno ka dhiso guri oo guri lamid ah masaajidka oo ka sii weyn. Walilaahi mathalu aclaa. Waqti waa gaaban yahay, waqti waxaa lagu jiraa jimco. Marka walaalayaal waxaan leenahay, waxaan kusoo koobayaa xadiiska Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam min xadiidi Cabdillaahi bn Cumar radia allahu canhu qaal: man sa'ala lilahi faactuuh, waman istacaada billahi faaciiduuh, waman dacaakum faajiibuuh, waman sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw annakum qad kaafa'tumuuh. Rawahu Bukhaari Muslim. Qofka Allah dartiis wax ni weydiisto, Allah dartiis wax u siiya. Qofka Allah dartiisa maangal iyo amaangal niga codsado oo ku dhahay badbaadi, Allah dartiis u caawiya. Qofkii ku wacdo ku casumo u tag ajiib. Qofkii wanaag nii sameeya, axsaan nii sameeya, qofkaas wanaaga uu abaalmar sameeya.
Wanaagu nii sameeya uguda oo abaalmariya. Haddaa awoodin inaa abaalmaris u samaysaan, ay wanaagu nii sameeya u samaysaan, fadcu lahu, u duceeya. Walaalaha waxaan leenahay wax kale aan maanta nigu bedelayna ma jiro ilaa ducaa Ilaahi subxana wa tacala idinka baryayno inuu Ilaah niga aqbalo acmaalka samayseen, khayrka samayseen, Allah niga aqbalo dembigiina iyo kii waalidkiina iyo familkiina dhammaan, Allah janna firdaws alla niga kulmiyo. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh, walcafu minkum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahi ya Sheikh, kunna natamanna an tuwasila kalimatak. Ndugu Waislamu, tunamshukuru Sheikh Hassan Sheikh Abdul Latif kwa kalima yake kwa lugha ya Kisomali. Na katika lugha zinazotakiwa leo sisi kama Waislamu, uwe Msomali si Muislamu, si Msomali, ujifundishe. Miongoni mwa mambo mazuri kujifundisha lugha ya Kisomali. Kaifa la? Mtume sallallahu alayhi wasallam siku nyingine amwambia Zaid ibn Thabit radhiyallahu ta'ala anhu, unajua lugha ya Kiyahudi? Akasema sijui. Akamwamrisha ajifundishe lugha ya Kiyahudi ili akiandika barua rasmi official, Mtume sallallahu alaihi wasallam aandikiwe barua zake kuwapelekea Mayahudi na Bani Israili kwa lugha zao. Wajua Zaid ibn Thabit alichukua muda gani kujifundisha lugha ya Kiyahudi? Taallama wa atkana hadhihi lugha bimuddati 17 yauma, siku 17 peke yake, 17 days peke yake, chini ya wiki tatu Zaid ibn Thabit ashajua kuandika na kusoma na ashaijulia ile lugha mpaka anaweza kuandika official letter. Hawa ndio masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyokuwa wakiona lugha hizi zina faida, lugha hizi zina faida, wakijifundisha. Shukran Sheikh, dhakartana al ahadith tahuthu ala binai almasjid, na mambo ya kuhifadhi misikiti, na Sheikh Ahmad Lala ametangulia. Na hapa naongezea kitu kimoja cha kielimu tu, wala si makamu yangu, nachukua dakika za shekhe wetu. Hadithi ya kujenga msikiti, mashekhe hapa wamekuambia Bukhari na Muslim, na ni kweli kabisa. Lakini faida nyingine, mwanachuoni Ibn Uthaymeen asema si Bukhari na Muslim tu, hadithi hii balagha mablagha tawatur, imefikia kuwa ni hadithi katika hadithul mutawatir. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen asema hii ni hadithi mutawatir. Kisha akasema maneno fulani katika vitabu vyake vingi tu, akasema mimma tawatara hadithu man kadhab wa man bana lillahi baitan wahtasab wa ru'yatun shafa'atun wal hawdhu wa mashu khuffaini wa hadhi ba'd. Maneno haya Ibn Uthaymeen katika vitabu tofauti tofauti kaandika, mimma tawatara hadithu man kadhab, katika hadithi ambazo zimevuka sahihi mutawatir ni ile hadithi man kadhaba man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu minan nar. Kisha hadithi ya pili akasema wa man bana lillahi baitan, ndio hii hadithi tuwasikia man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu mithlahu fil janna, hadithul mutawatir. Na hadithi ya ru'ya, kumuona Allah tabaraka wa taala siku ya kiyama na katika janna, na hadithi za kufuta katika hufaini. Si wakati wake, hatuwezi kuchukua muda wa khutba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni fadhila kubwa na ni jambo adhim kupatikaniwa msikiti kama huu. Allah tabaraka wa taala ajalie kila aliyoshiriki katika jambo la kusimamisha msikiti huu amjengee na yeye baitan fil janna ya rabbal alamin, fi jannatihi jannatin naim. Allah tabaraka wa taala ajalie msikiti huu usimame kwa iman ya kumwamini Allah tabaraka ilivyo, na usimame katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana wama atakumur rasulu fakhudhuhu Wama nahakum anhu fantahu. Msikiti usimame katika swallu kama raaitumuni usalli. Msikiti usimame katika wahudhu anni manasikakum. Umeanza na sunna na uendelee na sunna na mpaka abadal abidin, pale anapojua Allah tabaraka wa taala mwisho wake utakuwa ni mwisho gani. Masjid Asalle kama tulivyosikia jina lake, umejaa asali na pembezoni mwake Masjid Rahma. Kwa hivyo kwanza angalia rahma ikiingia mahala. Rahma ikiingia mahala na mambo mengi mazuri huzidi. Ilipoingia rahma kumeingia asali, na kesho kutaingia na halwa, na kesho kutwa kutaingia na mwingine Zamzam inshallah. Rahma ikiingia mahala na mambo mengine mazuri yataingia. Rahma Asalle. Jala na watoto semeni asalle. Semeni asalle. Asalle. Shukran. Wakati huu ni wakati wa khutba ya Ijumaa, hasa ndio iliyokusudiwa Ijumaa ya kwanza ndani ya msikiti huu katika mwezi huu wa Shaabani tarehe 20 mwezi wa 1445 sawa na tarehe 1 March 2024. Na atakayetoa khutba si mwingine ni shekhe wetu, daia wetu mkubwa wa siku nyingi, Fadhilatu Sheikh Asadu Da'wa Sheikh Ali bin Ahmad Bahero hafidhahullah wa raahu min kulli su'in wa makruh. Sheikh Bahero, mimi sitaki nimpongeze hapa, mimi nawapongeza wale waliochagua hotuba ya kwanza na kufunguliwa huu msikiti, na inshallah naomba iwe pia na kusimamia na fikra na rai. Nawapongeza ndugu zangu wa Somali, wallahi nyinyi subhanallah, ni kama alivyosema Sheikh Ahmad Musallam, mumefanya uamuzi bora. Mambo kama haya huchukuliwa watu kama kina Sheikh Bahero, sio mimi na mwingine na mwingine, kama vile Sheikh Ahmad Bahero, kwa sababu khibra na experience ya siku nyingi alionayo. Wallahi umma wa Kiislamu unashuhudia, Waislamu wote na mpaka hata wasiokuwa Waislamu ndani ya Mombasa hii na sehemu nyinginezo wanajua daur na kazi na bidii ambayo huyu shekhe wetu Sheikh Bahero anaifanya. Kwa hivyo leo ndiye anayefungua mahala hapa, naomba sote tumsupport Sheikh Bahero katika Bakarani hii, misikiti yote tulionayo tumsupport kwa bidii yake, tumsupport katika daawa yake, tumsupport katika mambo yote anayokwenda nayo, na tumuombee Allah tabaraka wa taala. Wakati tulionao ndugu zangu, si rahisi kupata mtu kama Sheikh Bahero. Wajua saa nyingine wallahi kitu kikiwepo mtu huwa haoni ile faida yake na haoni thamani, lakini kikija kuondoka utasikia subhanallah, wallahi, Allahu akbar. Tuamwombea Allah ampe umri mrefu, umri ambao ni wa amalu salih. Kwa hivyo ni wakati wa kumsikiliza yale aliyotuandalia katika siku ya leo, na baada ya kuwapongeza waliomwalika, na mimi ombi rasmi kwa Sheikh Bahero, asiusahau msikiti huu, asiuache msikiti huu, awe kila mara ni mkono wa kulia na bega kwa bega na kusaidiana na ndugu zetu, na sote tuwe kitu kimoja, watasimu bihablillahi jamia, Uislamu uende mbele na msikiti unawiri zaidi na zaidi na zaidi. Masjid Asalle, inshallah Allah aubarikie na abarikie wote waliosimamia, na nyote mliokuja kutoka Mtopanga na wengine kutoka sehemu za Kisumu kubwa na Kisumu ndogo, nyote mlio hapa, mliotoka sehemu mbalimbali, marafiki zangu, na washukuru na ninawapongeza, na inshallah Allah atawapa ujira wenu. Yaum la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Sheikh Bahero, tumechukua dakika zako kidogo, utatusamehe, na inshallah Allah tabaraka wa taala tusamehe sote. Tafadhal mashkuran katika khutba leo Sheikh Bahero hafidhahullah. Jazakumullah khaira wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.